Na moja kwa moja kutoka Washington wiki hii ambapo mbio za kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani zinazidi kupamba moto huku wagombea wakijitayarisha kwa mikutano ya chama ya uteuzi kuanzia mwezi ujao. Leo tunamulika masuala muhimu kutoka kwa wahamiaji hususan wa Kiafrika. Marekani ina wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiwa ni pamoja na Waafrika ambao wako katika kiwango tofauti, chini, kati na vilevile juu. Lloyd Rosa George, wakili wa masuala ya uhamiaji kutoka Msumbiji aliyopo hapa Washington DC, anasema Waafrika wengi wanapenda kusikia kuhusu sera za uhamiaji kutoka kwa wagombea kwa sababu sheria zinabadilika kila siku.
There's so many different arenas where the immigration laws are totally crippled and not keeping up with the times, from issues with student visas to issues with how we vet and create an environment for the elite of
Kuna maeneo mengi tofauti katika sheria za uhamiaji ambayo yameharibika na hayaendani na wakati uliopo, kuanzia masuala ya visa za wanafunzi hadi masuala ya namna tunavyopima wasomi, wajasiriamali na wataalamu wa dunia kuingia na kuchangia maendeleo na uchumi hapa nchini.
Naye mwenyekiti wa jumuiya wa Tanzania waishio Washington DC, Idi Sandari, anasema ni jambo la busara kwa rais atakayekuja kuwa wazi zaidi katika suala la uhamiaji.
Kama rais atakayeingia atabadilisha na kusema kwamba bwana, hawa watu wote ambao wanaishi hapa kinyume cha sheria lazima watoke nje ya nchi, kwa hiyo tutakuwa na crisis. Na kama atazungumzia kwa upande mwingine sasa, kama walivyojaribu Bush na Obama kutaka kuwarudisha watu kwenye wapate sheria, kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama wanajumuiya au kama Watanzania tutanufaika.
Lakini Nunu Wako, raia wa Ethiopia anayeishi hapa Marekani, anasema haoni mgombea yoyote katika uchaguzi wa awali aliye wazi kuhusu wahamiaji kutoka Afrika.
No one is discussing African immigrants and the need to have African immigrants come here, the need for African immigrants to have, expedited asylum processes the same as they do for the Syrians.
Hakuna anayejadili kuhusu wahamiaji wa Afrika pamoja na uhitaji wa Waafrika kuja hapa na kuharakisha kubadilisha hati za ukimbizi kama wanavyofanya kwa raia wa Syria.
Profesa msaidizi kutoka chuo kikuu cha Howard hapa Marekani mwenye asili ya Kitanzania, Msia Kibona Clark, anazungumziaje wagombea wote?
Watu wengi katika uchaguzi wa Marekani wanaona hakuna aliye bora katika wagombea hao waliopo. Kwa hivyo bora kumchagua unayeona aliye afadhali kuliko mwingine atakayeshawishi masuala unayoyaunga mkono.
Na Benki ya Dunia inasema kwamba wakati kuna vifaa bilioni 9 vinavyounganishwa kwenye mtandao leo, zaidi ya nusu ya idadi ya watu duniani hawana fursa ya kupata mtandao. Wengi wa hao wanaishi katika nchi zinazoendelea. Wataalamu na maafisa wa serikali wanasema kupata fursa ya mawasiliano ni jambo la muhimu sana kwa kuboresha maisha ya watu wengi. Sunday Shomari ana ripoti iliyotayarishwa na Elizabeth Lee aliyoko Los Angeles, ambako wataalamu wanakutana kujadili tatizo hili. Kwako Sande.
Watu wengi zaidi katika nchi zinazoendelea wanapata simu za kisasa za mkononi na teknolojia inafanya mageuzi si tu katika maisha ya watu bali pia katika kuifanya serikali kuboresha ufanisi wake, anasema afisa katika serikali ya Kenya, Joe Mucheru.
Tuna mapambano makubwa katika maeneo ya ufisadi. Uwazi na teknolojia ndiyo chombo kinachohakikisha kwamba tunachokifanya kinaonekana kwa sababu ni dijitali.
Lakini kuna sehemu kadhaa duniani bado hazina mtandao.
Ni wazi tunaangalia bara la Afrika, tunaangalia Asia Kusini Mashariki. Kuna watu wengi ambao bado hawana mtandao.
Wataalamu wanasema sekta ya binafsi na umma zinahitaji kushirikiana ili kufikisha mtandao katika maeneo vijijini na kuinua uchumi.
Nchi yoyote inayotaka kuimarisha uwekezaji na kuwa eneo la uwekezaji ili kutengeneza ajira, jambo la kwanza inalohitaji ni mtandao.
Na kwa wale wanaodhania teknolojia ni suluhisho la kila jambo, Profesa Kentaro Toyama anasema matatizo ya kijamii Marekani hayakwisha pale ambapo teknolojia ya digitali ilipovumbuliwa. La hasha, kipato cha kati kimepungua. Kwa hiyo simu za kisasa pekee hazitasaidia kuwaondoa watu kwenye umasikini, anaongeza Toyama.
Hata wakiwa na simu za mikononi, kuna watu kwa mfano ambao wanafanya kazi za mikono mashambani, ambako haijalishi kama wana uwezo wa kupata taarifa juu ya teknolojia ya kisasa ya utafiti wa kilimo kama njia ya kuboresha kilimo chao.
Wataalamu hao wanakubaliana kwamba mabadiliko chanya yanaweza kutokea ikiwa elimu na teknolojia inaunganishwa na sera zinazofaa.
Nakushukuru sana kuungana nasi siku ya leo katika kipindi hiki cha Washington Bureau. Sina mengi zaidi, naitwa Mary Mgawe na kusii tuungane tena wiki ijayo.